Kwa jina naitwa Zuwena Ali Mohamed kutoka Zanzibar, nikiwa kama mhariri na mchambuzi chipukizi wa kazi za fasihi. Kwa mara nyingine tena tunaangalia kitabu ambacho ni Mtaala Mpya, kitabu teule kilichoteuliwa na Wizara ya Elimu Tanzania Bara kwa wanafunzi wa kidato cha tano na kidato cha sita, ambapo kitabu hichi kimeandikwa na Idd Mwimbe. Kwa mara nyingine tena Idd Mwimbe ameamua kukaa chini na kuandika yaliyoko moyoni mwake kwa kuiangalia jamii ni namna gani inanyanyasika, inaumia, inateseka na inakandamizwa katika nyanja zote za kimaisha, kiuchumi, kijamii, kisiasa pamoja na kifikra. Ndani ya kitabu hiki ambapo tanzu yetu hii ni tanzu ya fasihi andishi ambayo ni tenzi, ameandika jumla ya beti 1000. Anaona ni namna gani jamii wanavyotakiwa wahurumiwe. Vijana wa sasa, kizazi kipya, wanahitaji waokolewe kutoka katika dimbwi kubwa ambalo ndani yake limetokana na athari za maendeleo ya kisayansi na teknolojia iliyosababishwa na utawala mzima wa mitandao ya kijamii. Ndani ya kitabu hiki anawaona vijana ni namna gani wana ukosefu wa swala zima la ajira, ni namna gani vijana wanajihusisha na mambo ya uasherati, ni namna gani vijana wanajikita kwa kutoa mimba, lakini pia ni namna gani maadili na tamaduni za Kiafrika zilivyopotea. Amewachora vijana katika taswira ambayo kaweka mafumbo kwa upande wa maudhui, lakini pia ndani ya uono wake na mawazo yake na fikra yake ameweza kutumia vyema vipengele vya muundo, mtindo pamoja na utumiaji wa lugha. Mbali na hapo, hakuchoka kuona ni namna gani waandishi nguli wa zamani kina Shafi Adam Shafi, Saidi Ahmed Mohamed, Mzee Shaban Robert wamekuwa na mchango mkubwa katika kuikuza tasnia ya uandishi. Ni jukumu letu mimi na wewe vijana kujikita na kuwa wapenzi wa kusoma kazi za fasihi, hususan fasihi andishi, kwa sababu fasihi simulizi inakuwa kwa kasi na watu wengi wanakuwa ni washiriki na wavutiwa wa fasihi simulizi. Lakini kwa upande wa fasihi andishi, jamii tumelala. Ndani ya fasihi andishi kuna mambo mengi ambayo yanazungumziwa. Idd Mwimbe hakuchoka, na tunaona namna alivyotumia taswira, namna alivyotumia utumiaji wa lugha, namna alivyojaza maudhui yake kwa kutumia vituo. Ameweza kutoa mchango gani kwa waandishi wengine kwa kuwapa elimu namna gani wataweza kutunga ushairi, kwa sababu ameweza kugusia vipengele vyote vya ushairi, mambo ya ukwapi, aina za beti za mashairi, tathlitha, tamolisa, tahmisa, sabilia na kadhalika. Lakini pia amejikita na kujionyesha kwamba ana ujuzi wa namna gani kwa kuangalia ni kwa vipi fasihi andishi tunaweza kuibeba sio wenyewe. Na ndio maana serikali imeona kuna jitihada za mtu binafsi na wameweza kumsaidia kukuza kipaji chake na kuamua hiki kitabu kukipitisha katika mtaala mpya ili waandaliwe vijana wa kidato cha tano na cha sita ili waweze kukifanyia kazi. Ni muhimu kukaa chini kuyachambua kwa kina mawazo yake, fikra zake na baadaye tuweze kuyatumia, kwa sababu ndani ya kila beti na swala ambalo amezungumzia kwa kila beti kutokana na vina ambavyo amepangilia, anaonesha ni kwa vipi kila tatizo tunaweza kulisuluhisha. Vijana wengi wamejikita katika utumiaji wa madawa ya kulevya, wamejikita katika mapenzi ya jinsia moja, lakini pia kuna ngono zembe ambapo mabinti wengi wanapelekea kutoa mimba. Na kwa upande mwingine anaonesha vipi ukosefu wa ajira unakuwa tatizo kwa nchi zinazoendelea, hususan katika bara letu la Afrika. Vijana wengi unakuta wanaburuta bodaboda lakini hazina maendeleo. Kuna vijana wanahitaji vibarua katika kazi za ujenzi. Lakini kwa namna nyingine anaona bado kuna vijana wavivu fikra na mawazo yao yamelala. Nini kifanyike kuwakomboa vijana hawa? Idd Mwimbe katuletea suluhisho kwamba tunapokitumia Kiswahili, mtu ambaye ana fani za Kiswahili, mtu ambaye ana kipaji cha Kiswahili anaweza kutumia lugha ya Kiswahili kama kuwa ajira yake. Na ametuonesha vipi utatumia lugha ya Kiswahili. Ametutaka sisi wachambuzi tukae chini tujadili mawazo yake ili kuwanufaisha wanafunzi wetu wa kidato cha tano na cha sita. Lakini pia kumbe kupitia Kiswahili anatoa fursa mpya kwa vijana. Vipi utapata fursa mpya kwa vijana? Una kipaji, unaweza kuandika mistari, unaweza kuandika ushairi, unaweza kuandika riwaya. Kwa hiyo ni namna gani tutatumia na kuwaenzi pia waandishi wengine. Mfano mzuri anamwangalia Shaban Robert kama kigezo chake. Kila mmoja katika maisha ana mtu anamtumia kama kigezo chake. Kama huna kigezo huwezi kufika mbali. Kama huna mapambano huwezi kufika mbali. Kwa sababu ndani ya kitabu Idd Mwimbe yeye mwenyewe ametumia mbinu ya wasifu na mbinu ya tawasifu. Idd Mwimbe beti zake za mwanzo anatueleza yeye alikuwa nani, alitoka wapi na kitu gani kilimhamasisha kujikita katika uandishi. Anakwambia sitamani mie kuajiriwa. Kwa nini hatamani kuajiriwa? Kwa sababu kajikuta ana kipaji. Kwa hiyo maana yake kila penye nia pana njia. Tusivunjike moyo. Kupitia Idd Mwimbe na wasisitiza wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita na kila mpenda msomaji wa kazi za fasihi andishi. Walengwa wote, walengwa ni sie wenyewe, jamii. Jamii ndo tumeandikiwa. Kazi za fasihi hazitokani na ombwe. Ili tuweze kuandika fasihi ni lazima tuangalie kwenye jamii yetu tuna matatizo gani, na sio kwamba kila matatizo ndo tunaweza kuandikia kazi za fasihi. Kuna mambo mengine ni mazuri, tunatakiwa tuiangalie jamii yetu ni nzuri, kuna mambo mazuri yanaendelea, ni lazima tuandike tuyasifie. Sio kwamba tuandike kazi za fasihi kwa kuponda tu au kwa kuonesha changamoto. Kwa hiyo ni pale pale kama wana literature wanavyosema, literature does not from vacuum. Kazi za fasihi hazitokani na ombwe. Jamii ina mazuri gani yanayofanya tuyachukue, lakini pia jamii kuna mabaya gani wanayofanya ama anayotenda, ni lazima tuyaandikie ili yaweze kutoa suluhisho. Kazi iko kwangu mimi kama mhariri, pamoja kama mchambuzi, pamoja na wewe wanafunzi, walimu, lakini pia wapenzi na waandishi wote wa kazi za fasihi. Si mdomo wa Idd Mwimbe, si kalamu ya Idd Mwimbe, bali ni kilio cha Idd Mwimbe kwa jamii yake ya Tanzania. Na tunaona kwamba Utenzi Majumui wa karne ya 21 umeakisi ni namna gani vizazi vipya, yani vijana wa vizazi vipya, vichwa vyao vilivyo katika weupe, kama ambavyo ametumia jalada lake, ni namna gani vichwa vyetu vyote vina weupe, kwa sababu na mimi pia nimo, ni kizazi kipya jamani. Kwa hiyo ndani yetu tunakuta tuna WhatsApp, tuna Twitter, tuna Facebook, tuna Instagram, tuna TikTok, na hivi ndo vimetubeba dunia nzima. Hakuna fikra mpya tunayozalisha, hatuna fikra mpya tunayowaza. Idd Mwimbe amekuja na mawazo mapya. Tuliko kuweko ni lazima tuokolewe. Je, uokozi huo wa kuufanya ni nani? Mwandishi ametoa suluhisho. Jamii iungane na vizazi, jamii iungane na serikali, jamii iungane na jumuiya, jamii iungane na taasisi, hususan taasisi za kidini, kuwaokoa vijana. Si kuwaokoa katika kina kirefu cha bahari, hapana. Ni kuwaokoa kutoka katika kina cha fikra na mawazo wa kuonesha. Na anasema haswa tusiamini kama Bikirembwe anavyoiaminisha jamii yake au watu wake kwa kijana mtolewa, kutoka kwa kazi ya Dr. Said, kutoka kwenye kazi ya Said Ahmed Mohamed. Kwa mfano mzuri humu kuna beti kamwelezea Bikirembwe. Kwa hiyo hatutaki tuamini kwamba nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, ama kijani ni kijani. Anataka tuamini kwamba nyeupe tunaweza kuibadilisha ikawa nyeusi, na nyeusi ikawa nyeupe, nyeusi ikawa hudhurungi. Na ndio maana nikasema wenye watu ambao wanastahiki pongezi badala ya kuchukua nafasi ya Shaban Robert basi ni Idd Mwimbe.
Na kwa upande mwingine amempita hadi nguli Shaaban Robert. Mfano mzuri unaweza kulinganisha hizi kazi, nikiwa kama mimi mchambuzi, unaona kiigizo chake kilikuwa ni Shaaban Robert pamoja na kazi yake ya Mapenzi Bora. Shaaban Robert kazi yake ya Mapenzi Bora ina beti 700, lakini Idd Mwimbe akasema hapana, lazima nionyeshe ujuzi wangu na umahiri juu ya utunzi na uandishi. Yeye ametuletea beti 1000 na ameonesha usawa wote una namna gani kwa kuonesha tawasifu nilivyokuwa mie, lakini pia kwa kuonyesha wasifu vijana wanatakiwa wawe vipi. Tujue kwamba kuna familia zinatutegemea. Usijiangalie mie kama mie, hapana. Tuangalie familia badala ya ngazi ya familia, tunatakiwa tuangalie ngazi yetu ya jamii. Hapana, isiishie kwenye ngazi ya jamii, tuangalie taifa zima kwa ujumla. Hapo ndiyo kweli tutasema kweli Idd Mwimbe katuletea matunda. Basi kama huwezi kufaidi kwa ua, usishindwe kufaidi kwa tunda. Huwezi kufaidi na kuneemeka kutokana na tunda, neemeka na kufaidi kutokana na mbegu yake ya ndani. Yote hayawezekani. Basi hata maganda yake yasitufaidishe. Lazima tujikute kwamba tunajifaidisha kutokana na ua, kutokana na matunda, lakini pia kutokana na maganda ya matunda wenyewe. Je, matunda yale hayaliwi? Mti ndio tupige tukate kwa mapanga? Hapana. Kwa hiyo lazima tuendeleze katika uandishi wa kazi za fasihi andishi, na tusipojikuta tunakuta fasihi andishi lazima itakuwa chini. Fasihi neno ama fasihi simulizi ndo tunaipa nafasi kubwa. Kama mie nikiwa ni mhariri, lakini pia nikiwa kama mchambuzi, na wasisitiza wengine tusome kazi za fasihi andishi. Sipendi kwamba kazi hii iishie kwa wanafunzi tu wa kidato cha 5 na kidato cha 6. Hapana, napenda tuiangalie kazi hii kwa macho mawili, uchambuzi mpana pamoja na jicho lililopea kwa fikra, huku mioyo yetu yote ikitafakari na kuchukua uamuzi juu ya matendo na mambo ameandika Idd Mwimbe. Idd Mwimbe hakuishia katika maudhui tu kwa kutaka jamii ifanye kitu gani. Na tunaona katika uandishi wa kimapinduzi na kimageuzi, Idd Mwimbe hakuangalia tu jamii tupindue ama tulete mageuzi, ila pia kaiangalia fani nzima namna gani itaweza kuleta mapinduzi ama itaweza kuleta mageuzi kwa waandishi wote. Vipi tunaweza kufanya mageuzi ya kiuandishi? Kwa kutumia nadharia nyingine, kwa kuandika nadharia nyingine za uchambuzi. Sio kwamba kila siku tuangalie nafasi ya mwanamke, mwanamke kachorwa vipi, nafasi ya mwanamume, mwanamume kachorwa vipi. Hapana, Idd Mwimbe hajamwangalia mwanamke katika nafasi yake. Kifalsafa zangu siwezi kusema kama namkosoa, hapana, kwa sababu kila kitu kinahitaji falsafa. Simkosoi Idd Mwimbe kwa sababu hakuzungumzia nafasi za mwanamke, hapana. Idd Mwimbe kazungumzia nafasi nyingine, mawanda mengine katika ulimwengu unaokuwa kwa kasi, katika soko la ushindani wa ajira. Nini anatutaka tufanye? Walimu tusiishie madarasani kusomesha watoto vitabu. Tuwape watoto waweze kutumia vitendo katika maisha ya kila siku, lakini pia kama sio wasomi, walimu na wachambuzi, tuvitumie katika maisha yetu ya kila siku. Beti zilizomo humu tusibebe kama ni beti tukaziacha vitabuni. Beti zilizomo humu tubebe kama ni chachu ya mabadiliko kwa jamii yetu. Tusiishie kusoma vitabu hivi vikabaki katika makaratasi ama tukajibia tu katika mabooklet ya mitihani. Hapana. Na wasisitiza wanafunzi wangu wa kidato cha 5, kidato cha 6, walimu, wachambuzi kama mie, wahakiki na wahariri, tuangalie kwa mawanda mapana nini Idd Mwimbe kafanya, wapi Idd Mwimbe katuvutia, na zipi falsafa na nadharia tunazotakiwa kuzitumia ili tuendeleze mbele. Ni lazima tuweze kuvuka madaraja. Ili tuendeleze mbele ni lazima tupande ngazi hatua kwa hatua. Huwezi kukwea mti ukaanzia kwenye matawi ndo ukaja shinani, hapana. Inabidi tuanzie shinani ndo tufike kwenye matawi. Asante.